Karibisha Daktari Sanga uje hapa mbele, ninahitaji kuzungumza kidogo na wewe hapa mbele. Tafadhali karibu Daktari Sanga. Naam, huu ni mkutano ambao umeandaliwa na vijana wa Mafinga wanaotamani kuwa na matumaini makuu, lakini wako wazee wetu na walezi wetu ambao wamejumuika nasi tunapokaribisha na kumshukuru Mungu katika mwaka huu. Huyu ni Daktari Sanga by professional. Dr. Sanga, nipende kujua ni kitu gani ambacho Mungu amekufanyia kikubwa sana katika mwaka 2022 ambacho unamshukuru Mungu kwacho.
Nachoweza kumshukuru Mungu mwaka huu uliopita ni kimoja, uliotokea ugonjwa wa COVID-19. Madaktari tulikuwa tukihudumia madaktari kama sita. Katika sita tuliokuwa front line tulikuwa watatu. Wenzangu wawili waliugua, ninavyoongea mpaka sasa tulimewazika. Kwa katika wale watatu mimi nilibaki peke yangu niliyepona. Kwa na sababu ya kumshukuru Mungu. Asante sana.
Na nakushukuru sana Dokta kwa hicho ulichoshare nasi. Ama kweli unapozungumza ukuu wa Mungu, watu wengine unapozungumza wengine wanaweza wasielewe, lakini unapokutana na visa vyenye kutia moyo, visa ambavyo vinaonyesha ukuu wa Mungu kama hivi, ama kweli tunatiwa moyo. Dr. Grayson, unawaambia nini vijana ambao wako hapa, ambao wametenga muda wao kwa ajili ya kuja katika kongamano hili, tofauti na vijana wengine ambao huenda wamelala wakati huu, lakini wao wamekuja hapa, unawaambia nini?
Fanya mambo yote, lakini yakabidhi maisha yako kwa Mungu, ndipo utapofanikiwa. Hichi ndicho naweza kuambia wenzangu.
Nakushukuru sana Dr. Grayson kwa ushirikiano wako. Basi Mungu akubariki, unaweza ukarudi pale. Hizo ni hekima mbalimbali ambazo tunazipata kutoka kwa wazee wetu.